Maongezi mafupi ninayoyafanya yawe na mambo matatu makubwa. La kwanza, tumeona nini? La pili, tunawajibika vipi kwa tuliyoyaona? Na la tatu, tuchukue hatua gani? Tumeona nini? Sijafurahishwa. Wala sioni tunashangilia kitu gani kwa mfano kwa leo. Sijafurahishwa. Sijafurahishwa kwa sababu tumeona mitaro ikitumika kama majalala. Tumeona chupa za maji, chupa za vinywaji vingine, tumeona maboksi, tumeona makaratasi, tumeona michanga kwenye mitaro. Tumeona mitaro imeziba. Au nimeona peke yangu? Tumeona mitaro imeziba. Tumeona uchepushaji wa maji taka kuja kwenye mitaro kwa kiwango ambacho wakati sasa ni kipindi cha kiangazi, hakuna mvua, lakini mitaro yetu ina maji. Au nimeona peke yangu? Hello? Tumeona wanafanya usafi wageni kwenye eneo hili, sio wenyeji. Wenyeji wengi wamekaa ndani, wafanyabiashara wamekaa ndani, wanasubiri saa 4 wafungue biashara. Au nimeona peke yangu? Tumeona wako viongozi tunawaita viongozi wa mitaa. Wako viongozi wanaitwa maafisa afya. Wako viongozi wanaitwa watendaji wa mitaa. Wana bosi wao mtendaji wa kata, ndio mkurugenzi wa kata, si ndio? Lakini haya yanafanyika mbele yao. Tumeona ziko taasisi zenye mamlaka na usafi wa mji wetu, hususan maji taka na maji safi, ambazo tungetegemea zishirikiane na taasisi zingine kwenye miundombinu hii ya barabara kama TANROADS, TARURA, lakini pia halmashauri ya jiji na kadhalika. Tumeona katika baadhi ya maeneo tukisema haya yanasababishwa na taasisi nyingine. Maji hayo ni kwenye miundombinu wa TTCL, pana chemchem na kadhalika na kadhalika. Ningeweza kuendelea, tumeyaona mambo haya. Lakini tumeona makampuni yaliyopewa dhamana ya kufanya usafi kwa tafsiri ya kuona michanga kwenye mitaro yetu, kuna uwezekano chupa, makaratasi, vitambaa vinakusanywa, sio? Baada ya kufagia vinawekwa kwenye magari, mchanga unasukuma kwenye nini? Kwenye mitaro. Au nitakuwa naonea nikisema hivi? Kwa hiyo ungeweza kufanya hiyo tathmini kwa kuendelea, ukawa na vitu vingi vya kuviona. Haya ndio ambayo tumeyaona kwa leo. Hayafurahishi tu na jambo la kushangilia kwa leo. Kwa hiyo hiyo Dodoma iko fresh. Hamjaitikia eh? Hatujakuwa fresh bado. Kwa hiyo slogan hiyo tunataka tuanze kuienzi pengine baada ya wiki mbili mbele. Sawa eh? Tumeyaona hayo, nini kifanyike? La kwanza, tumekamata wananchi 14 leo na nimeelekeza wapigwe faini ya juu. Kama inaanza 50,000 mpaka 300,000, waanzie 300,000. Mstahiki Meya upo, nafikiri unanisikia. Sitaki kusikia mtu ampiga faini ya 50,000 hapo. Mwanze na faini ya juu kwa watu ambao wamechepusha maji hayo kwenye mitaro, maji ambayo ni maji taka. La pili, nielekeze wenzetu wa DUWASA ambao mna wajibu kwenye maji safi na maji taka. Mnafanya vizuri sana kwenye sehemu ya maji safi. Tuna changamoto ya kiwango cha maji kwenye wilaya. Mahitaji yetu ni lita milioni 130. Uzalishaji ni kama asilimia 52, 53 hivi, lita kama milioni 68. Tunaelewa, kwa hiyo kuna mgao, kuna nini, lakini mnajitahidi. Kwenye maji taka nadhani mna kazi kubwa ya kufanya. Ningetegemea mna watu mnaoita wakaguzi wanaofanya inspection kwenye mitaa na kwenye CBDs Kuona hali ya utiririshaji au mazingatio ya kutoa maji taka kwenye mfumo rasmi wa kukusanya maji taka pamoja na uchafu kutoka kwenye vyoo. Sehemu inayohusika na kitengo hicho mna kazi ya kufanya. Kwa hiyo niwaelekeze DUWASA katika muda wa wiki moja muwe mmepitia mtandao wenu wa maji taka na kubaini watu wote ambao wamechepusha maji taka kuja kwenye mitaro ya maji ya mvua. Nitataka nipate taarifa hiyo kwa maandishi ndani ya wiki moja, ni kina nani kwa majina na makazi yao, na kama mliwahi kuwatoza faini za kiasi gani, na kama wamerudia tena, sheria yenu iliyoanzisha. Sheria ina carrot and stick, inaelekezwa ukifanya hivi reward ni nini, ukikosea ukafanya kosa adhabu yake ni nini. Tunakubaliana viongozi? Kwa hiyo nataka pia nione adhabu gani au faini gani mmewatoza hawa watu, na kama wanaendelea baada ya ukaguzi wa wiki hii mnawachukulia hatua gani. Ningetamani kuona hilo mnalifanya kwa kushirikiana na watu wa afya, maafisa afya, ili kupitia sheria zao, kama huyu mtu tunamfungia biashara tukamfungia biashara yake. Nafikiri tunaelewana vizuri. Jambo la tatu, ninaelekeza kuwe na timu ya pamoja, tuepuke hii kupasiana lawama. Wagogo wanasema there is a blame passing game, si ndio? Huyu anampasia huyu, huyu anampasia huyu, lakini hakuna kazi inayofanyika ya kuridhisha. Hebu tufanye kazi kwa pamoja kwa angalau wiki mbili zijazo. Niunde timu ya wataalamu kutoka DUWASA, kutoka TARURA, kutoka TANROADS, kutoka TTCL, kutoka Posta, wanaohusika watu wote wa miundombinu kwa pamoja na watu wa mazingira na wa usafi wa mazingira wa halmashauri ya jiji la Dodoma, kwa pamoja na watu wachache kutoka kwenye kile kikosi kazi kipo Bwana Likuda, mfanye kazi katika muda wa wiki mbili ili kusudi haya niliyosema mwanzo ya kubaini mapungufu na nini haya mtusaidie kwenye kuyaratibu kitakwimu, lakini na kutengeneza mkakati wa kuyadhibiti haya yasiendelee tena. Matarajio yangu mtapitia sheria mama za mazingira, mtapitia sheria ndogo za mazingira ili tuweze kushauriana kwa kuanzia tukishikia wapi kwenye sheria jambo hili litaenda kukaa vizuri. Ziko best practice katika maeneo mengine ya nchi, maeneo kama ya Moshi na maeneo mengine, imeshakuwa culture ya watu, amekula ndizi ganda lile atatembelea hata masaa 5, atafute sehemu salama akafanya nini, akaliweke, kwa sababu akiliweka hadharani kuna mtu atamkamata, atamuita mtu anayehusika, afisa wa jiji, atampiga faini, ana kamisheni yake ya kuchukua pale. Nafikiri Dodoma tuna haja ya kuelekea kwenye uelekeo huo, lakini kabla yake tupeane elimu ya kutosha. Sija katokea watu wana ugomvi wao wa kitu fulani hivi akamsingizia mwenzake nimemkamata na uchafu, sio? Culture pia lazima tuiangalie kwenye jamii yetu kabla ya kuinstitute hii. Lakini tuna haja ya kuanza kuangalia uelekeo huo. Kwa nitataka hichi kikosi kifanye kazi kwa angalau wiki mbili. Na katika maelekezo haya, zoezi la usafi, ameongea vizuri profesa hapa, halipashi kuwa operation sio ya weekend, operation sio ya no. Inapashwa kuwa ni tabia ya kwetu ya kila siku. Hakuna ambaye amepewa maelekezo na mtu yoyote hapa akafanyiwa operation ya kwenda kuoga, ya kusafisha sufuria aliyoipikia ili aitumie tena baadaye na kadhalika. Hatuna haja ya kuwa na operation za kila siku za namna hii. Lakini jambo la nne, tulikosea wenyewe somewhere, si ndio? Lazima tukiri mapungufu. Tulikosea wenyewe mpaka tumefikia kwenye hatua hii ambayo leo tukiambiana uchafu wote tuliotoa kwenye mitaro huo tuupime, tufahamu tonnage yake, labda ni tani 1 au tani 2 kwa mitaro yote. Ninafahamu wiki moja mbili nyuma, wiki iliyopita tulikuwa barabara ya 8, tulikuwa barabara ya 8, lilifanyika zoezi kama hili. Leo tunafanya barabara ya 6 na ya 7. Ziko barabara zingine kama 5 hivi. Ninajihoji. Kwa hiyo ndio utakuwa utamaduni wetu wa kufanya usafi kwenye mitaro kwa staili hii. Kwa hiyo kwenye hili nielekeze kikosi kazi, mkikaa mbainishe ni wajibu wa pamoja wa nani na nani na nani. Hii kazi nione ikifanyika katikati ya wiki. Ifanyike katikati ya wiki. Mnaruhusiwa kupiga makofi, hakuna dhambi yoyote kupiga makofi. Pigeni tu makofi. Ifanyike katikati ya wiki.
Tungetamani mwisho wa wiki mkuu wa mkoa anakuja hapa, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, aje kwenye kukagua, afike hapa apongeze, mnafanya usafi, sio na yeye ashike ufagio anaingia kwenye mtaro anasafisha, no. Alafu tunasema tunamuunga mkono kwamba Dodoma fahari ya Watanzania, hatumfaharishi mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo amenituma nimwakilishe kwenye kazi hii. I'm not sure kama ninaifanya sawa sawa, lakini nilichokiona lazima tuongee kwanza kwenye toni hii tuweze kuelewana. Kwa hiyo nitegemee kikosi kazi mkiabainisha haya, Jumatatu asubuhi mniletee taarifa. Tumeyaona haya na mkakati wa kufanya huu katika muda wa wiki mbili ulizosema, na tunaanza leo Jumatatu. Tukifanya hivyo weekend ijayo Jumamosi, nina imani atapita mkuu wa mkoa aseme kuna kitu kimefanyika hapa, mnaanza kufanya Dodoma fahari ya Watanzania, mnaanza kusema Dodoma ni iko fresh, sivyo? Hiyo kauli mbiu itaanza kufanyika kazi hapo. Niko sawa sawa ndugu zangu? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaombe sana sekta binafsi. Tumetoa mazingira rafiki yenyewe kufanya biashara hapa Dodoma. Nyingi, programs nyingi za usafi wa mazingira. Iko mita 3 yako, mita 3 yangu, sio? Mita 3, mita 5. Mita 5 usafi wako, mita 5 usafi wangu. Ikiakisi kwamba katika mita 5 kutoka kwenye biashara yako kwenda mbele, kwenda kushoto, kwenda kulia, sio? Wajibu wa usafi kwenye eneo hilo ni wa kwako. Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo niombe sana sekta binafsi kufanya biashara kwenye eneo hili la katikati wa mji na maeneo mengine ya Dodoma. Iwe ni wajibu wako kabla hujafungua biashara kila siku, sio Jumamosi, kila siku kufanya usafi kwenye eneo lako. Shehe, unaweza pia ukatengeneza pipa pale la takataka, ukabrandi biashara lako kwa kuandika picha au logo ya kampuni yako au ya biashara yako, ukawekea takataka zako pale, ili wakapita wakachukua zile takataka. Tuwaombe sana. Hii tabia ya Jumamosi zoezi la usafi, tunakaa ndani tumefunga biashara, tunafungua saa 4. Hamjitendei haki, hamwatendei haki wateja wenu na mnatukosea kwenye serikali. Tuna mazoea sana, tunafanya operation tukipiga faini, mnasema hatukuelimishwa, hatukuambiwa. Mimi natoa wiki moja. Kuanzia Jumamosi ijayo, jiji wala msihangaike kumtafuta nani ni muhusika. Kwa sababu uchafu kwa bahati nzuri sana huwa haujifichi au unajificha. Nikipita kwenye biashara yako nikiona kuna uchafu huko nje, umefunga siku hiyo biashara, haufanyi usafi, si jambo jepesi tu eh? Maana nipo kwenye biashara yako, anwani yako naiona hapo, niko na mtendaji, ni kuandika fine, utakapofungua biashara yako na unakabidhiwa risiti yako. Jambo hili tunakubaliana wadau? Mbona sijasikia makofi sasa? Kwa hiyo nielekeze hapa dhahiri kabisa hii leo. Nimewahi kuongea wakati fulani. Mimi sio muumini wa jambo hilo la kwamba Jumamosi tufunge biashara mpaka saa 4 kwa ajili ya usafi ambao haufanyiki. Na miongoni mwa biashara hizo ni pamoja na garage, sio? Ni pamoja na pharmacies. Unajikuta una mgonjwa anatakiwa dawa ili pengine tuokoe maisha yake, unafika kwenye pharmacy imefungwa, tunasubiri usafi. No, sio sawa sawa. Lakini hili pia linapelekea wafanyabiashara wetu kukosa kipato. Kwa hivyo nielekeze mstahiki meya na wenzetu wa halmashauri, nyie mna post, mna sheria ndogo za kusimamia usafi wa mazingira. Kuanzia Jumamosi ijayo, wala msisumbukane na mtu ambaye hajaamka kufanya usafi. Mkipita hajatoka kufanya usafi, eneo lake safi, hana ugomvi na sisi, alifanya Ijumaa, alifanya usiku saa 7 usiku, si ndio? Kwani ni nongwa? Lakini pana uchafu, tuhangaike nao. Na mimi sitaki nielekeze kwenye sheria, maana sheria na misingi yake. Lakini pia haiwezekani leo faini 50,000, wiki inafuata tena 50,000, kila wiki 50,000, mara 10 50,000. Muende kwenye faini ya juu kabisa kwenye kutoa. Ikibidi acheni sheria ndogo, simamieni sheria mama ambayo faini yake inafika mpaka milioni 3. Mimi naamini tukimkamata mtu watu 10 tukapiga faini ya milioni 3 3, si milioni 30 eh? Milioni 30 si darasa moja tutajenga la uviko hapo eh? Limekamilika kabisa na viti vyake, wanafunzi wetu wanasoma. Na mimi tukifanya hivyo kuna watu watajifunza kwamba tuko serious na jambo hili la usafi.
Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo, naomba sauti hii watu wa habari mtu saidie kuipaza. Ikiwezekana ijirudie mara kadhaa. Ipite kwenye blogs, ipite kwenye mitandao huko. Lakini pia jiji mna gari ya matangazo. Mkahariri maelekezo haya, gari ya matangazo ipite wiki nzima kuwatangazia watu. Maana baada ya hapo hatuna msalie mtume. Jambo la sijui la tano sio la ngapi. Jambo lingine, tuna changamoto ya uchafu unaosababishwa na magari yanayopita katika mitaa yetu na kwenye njia kuu zinazoingia Dodoma. Kwa hivyo nielekeze watendaji wa mitaa kwenye barabara zetu hizi kuu, lakini pia kuna polisi kata kule na traffic police ambao tunasimamisha magari na kukagua usalama na kadhalika na kadhalika. Moja ya jambo la kukagua iwe ni uwepo wa dustbins. Yako mabasi yana ukarimu, wanagawa refreshments, viburudisho kwa wateja wao. Wanagawa soda, wanagawa juisi, sijui wanagawa maji, wengine wanagawa na biskuti na kadhalika. Lakini wako ambao wakishatumia hizo wanatupa dirishani. Sasa katika sura ya jiji letu la Dodoma, jambo hili ni marufuku. Nitake kila anayeitwa msafirishaji awe ana chombo cha kuweka takataka kwenye gari yake au kwenye chombo chake cha usafiri, hususan usafiri wa abiria. Tutakuwa tukisimamisha gari, hatukagui tu level seat na vitu vingine, matairi na kadhalika. Tunaangalia watu wako ambao umewahudumia, takataka wanaziweka wapi. Nimwelekeze katibu tawala wa wilaya tuwaandikie barua ya maelekezo haya wamiliki au ule umoja wa wasafirishaji wa mabasi na maroli na kadhalika, ya kwamba katika wajibu wa kuzingatia na kusimamia usafi kwenye jiji, maelekezo haya halali ya serikali yafanyiwe kazi. Sijasikia makofi kama jambo sawa sawa vipi? Ili lizingatiwe na lifanyiwe kazi mara moja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa viongozi, sasa naja kwenye hotuba ya mkuu wa mkoa ambaye ninamwakilisha. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rosemary Staki na mstahiki pamoja na jiji, niwaombe mikataba muhimu mnaipitia mara kwa mara ya hawa watu. Nilipata comment moja kwa mdau mmoja hapa imenishangaza ya kwamba yani mmiliki wa kampuni ndio anaelekeza ya kwamba ule uchafu mwingine tieni kwenye gari, sawa, mchanga wekeni kwenye mtaro. Sijajiridhisha ukweli wa jambo hilo, lakini kama lipo muwe na namna ya kulifuatilia. La kwanza kabisa hilo na la msingi. La pili, uchafu ukijazwa kwenye magari yale ya kupeleka uchafu dampo, si ndio? Unatakiwa ufunikwe ili kusudi inapopeleka uchafu dampo isiache mwingine kwenye barabara. Kwa hiyo niombe sana magari yao ya usafi yazingatie utaratibu ambao mmekubaliana kwenye mkataba wa kusafirisha takataka. Lakini muhimu zaidi, mjiridhishe iwapo kwenye mkataba, ninaamini hauko hivyo, ya kwamba mmewapa kazi ya kusafisha barabara peke yake, mitaro sio sehemu ya mkataba au hapana. Nijuavyo mkataba unapaswa uindicate kusafisha barabara lakini na mitaro. Sasa mitaro hii kama vile kaachiwa mtu mwingine, azifu mikataba haipo. Kwa hiyo mumtake pengine mwanasheria apitie mikataba hiyo, muabane ili kusudi kuwe na thamani ya fedha kwenye zoezi ile ambalo wanalifanya. Msije kuwa mnalipa hela nyingi ili kazi kubwa ifanyike, lakini inafanyika kazi kidogo. Mkifanya tathmini, mkiona kuna ambao wanafanya chini ya hapo, simamieni masharti ya mkataba na vipengele vya mkataba, ama kuwapa karipio, na wakirejea vunjeni mkataba, wapeni watu wengine wafanye hizo kazi. Nidhani pia hili nilisisitiza. Asanteni.
Kwanza tunakushukuru sana kwa kuja kutuunga mkono katika hizi juhudi za kufanya hivi hapa. Tunafanya hivyo tukitambua umuhimu wa kuwa wasafi. Tunakushukuru sana na tunadhani katika maongezi yako makubwa utasisitiza kwamba pale ambapo usafi unatungiwa sheria ni dalili za kufeli, kwa sababu usafi unapaswa uwe sehemu ya tabia yetu, uwe sehemu ya maisha yetu. Pale tunapoanza kuona usafi ni jukumu la idara fulani ya serikali, kitu gani cha serikali, kingine kile, vile vile mwanzo wa kufeli, kwa sababu usafi wako wa kutaka kuoga, mbona husemi ni jukumu la idara fulani na kadhalika. Kwa hiyo mpaka pale tutakapoona usafi ni sehemu ya maisha yetu, usafi ni sehemu ya tabia yetu, hapa tutakuwa sawa.
Tusijinasibu kwa kuwa na sheria kali za kutunza mazingira kama hatutaweza kuhakikisha kwamba usafi ni sehemu ya maisha yetu. Sisi halmashauri ya jiji la Dodoma, kwa sababu uko wewe, nafikiri utatoa maagizo, lakini kikweli kabisa idara husika zinazosimamia usafi wa mazingira, fanyeni kazi yenu, fanyeni kazi yenu, lakini huku tukijua kabisa kwamba tunalazimika kuwa na sheria, tunalazimika kuwa na idara maalum kwa ajili ya usafi, lakini hakika kabisa swala usafi halipaswi kuwa na sheria, halipaswi kuwa na idara maalum, linapaswa kuwa ni sehemu ya maisha yetu, kama ambavyo humuagi mtu kwenda kuoga, humuagi mtu kwenda kufanya usafi kwenye nyumba yako. Hapana, iwe sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo tuna vikundi mbalimbali hivi, tuendelee kuhimizana kutoa elimu kwamba usafi iwe sehemu ya maisha yetu, usafi uwe sehemu ya tabia zetu. Basi kama tunaona sehemu chafu, tunajua hawa tuna tabia chafu, basi wala haina mkato.